Madhumuni ya ziara yangu hii ni kuja kujitambulisha kwamba jamani, mimi ndo nimepewa hilo jukumu la kulea mkoa. Lakini nataka niwaambie, kama tulizoea kukaa hivyo, kama tulizoea chochote kule nyuma, sasa hivi tunasema CCM mpya, Tanzania mpya, Tanzania mpya na CCM mpya. Na upya hauji kama hakuna mabadiliko. Inawezekana watu ni wale wale, lakini kukawa na mabadiliko na upya ukapata. Kwa hiyo sisi sasa ndio tumebeba wenzetu huko nyuma, tunawaonesha njia gani. Lakini kubwa zaidi, tumuoneni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anapita njia gani, na yule ndo katubeba sote huko nyuma. Anapopita yeye, mimi siwezi kupita njia nyingine, lazima nipite njia mwenyekiti wangu aliyopita, hiyo hiyo. Anakataza ufisadi kwa vitendo, na mimi lazima nikataze ufisadi kwa vitendo. Anakataza sijui ubadhirifu wa mali za umma, na mimi lazima nipite hapo hapo. Sasa sisi huku chini ni nani? Hatuwezi kufanya juu tu, chini kukaa kumebaki vile vile, nchi hii ikaenda, haiendi. Tunasema kuongoza, uongozi ni kuonesha njia, ni uongozi wa kiutumishi. Kwa hiyo ni kazi yenu sasa kusimamia serikali yenu, kuona inatekelezaje, inakwendaje, inafanyaje, ili watu waridhike na yanayofanywa, msitoke kwenye madaraka. Kubwa ni kufahamu mipango na sera za serikali, na ndipo muweze kuzitafsiri kwenye ngazi yenu na kusimamia ipasavyo katika maeneo yenu. Sisi serikali tumeazimia kukusanya pesa nyingi ndani kuliko tutakazozitegemea nje. Kwa mfano huu mradi wa reli, kama mmetembea kule na mmeona jinsi reli ile inavyojengwa, component kubwa karibu 90% ni pesa ya ndani. Kwa tunaposema Tanzania mpya, CCM mpya, ni kudhibiti uchumi wetu ndani ya chama. Wanasema economic power buys political power.